Pati shaanza, maneno yalikuwa mengi sana, mara oh, Manchester tuna nafasi ya kuchukua kombe, mara oh, kombe hili limebahatisha, msahau tena kuja kuchukua, mara oh, hamna timu ya kuifunga Man City, mara oh, mnabahatisha, mara oh, Tzolis hajui, mara oh, Guimaraes hyped, mara oh, hamna attacking player wa kuscore magoli. Come on, bullshit. Get out here. Get out here. Toka, toka. Chafu kabisa. Toka. Ah, what a statement winning. Guys, I've been telling you. I've been telling you this is our time. Hamtaki kusikia. Wengine mnakuja oh, hamna timu. Ah, hiyo kama ufuatilii mpira kuna vitu vingi vya kufanya, sio lazima ufuatilie mpira. Arsenal sasa hivi ni timu ambayo nilisema awali kabisa kwamba kama kuna timu itakuja kuifunga Arsenal kwenye competition match, competitive match, aisee, akitoka uwanjani, wachezaji wakitoka uwanjani, miguu inawaka moto. Guys, nafikiri mmeona, nafikiri kila kitu kimeonekana leo. Arsenal jinsi ambavyo wameataki kila space, jinsi ambavyo wachezaji, yani wakati ambapo Arsenal anapoteza mpira kuna wachezaji sita wanaenda wanakimbia kwenda kuzuia. Hakuna cha Haaland, sio Semenyo, sio Doku, hakuna. Yani kama ukikaa chini sasa hivi ukaanalyze kwamba Man City amefungwa kwa sababu gani, hakuna sababu. Sababu ni moja tu, Arsenal amemzidi kila kitu Man City. Arsenal kafanya kila kitu basic kwa usahihi. Tzolis, what a player! Mimi nawaambia guys, mashabiki wa Arsenal, mtakuja kuandika barua ya kumwomba msamaha Tzolis. This boy tumemsajili kwa euro milioni 34, 34, lakini angalia vitu ambavyo anavifanya. Yo, Tzolis, what a player! Ah, hey. Kuna wakati kuna wakati inabidi utubu, kuna wakati inabidi utubu. Yaani kuna mashabiki wa Arsenal waliokuwa wananiona mimi na muona mwaipa hakuna mchezaji. Oh, unaona timu ya Arsenal inafanya sajili za kitoto, sijui hakuna cha maana. Wewe ndio hujui mpira bro. Arsenal wanaosajili wachezaji wanamfuatilia mchezaji, wanajua huyu mchezaji anakuja kuipa nini timu. Oh, Arsenal ikamsajili sio Leao. Leao. Serious? Hivi wewe mara mwisho umemwangalia Leao anacheza lini? Hivi Leao ni kusema Arsenal tukamsajili Leao, yaani tumemwache Martinelli tukamsajili Leao. Alafu mtu anakuambia sasa oh, Arsenal Leao pale anaweza akasaidia. Yo, knowledge yako ya mpira ni ndogo sana. With due respect. Arsenal sasa hivi inabidi isajili mchezaji kama ni mchezaji ambaye anasajiliwa kwa hela au labda milioni 100 euro, ni lazima awe na impact, yani ya moja kwa moja akiingia uwanjani. Mfano kama Vinicius Junior, pia tunataka saini yake. Unajua kusema Vinicius Junior akisajiliwa na Arsenal anakuja moja kwa moja kuingia kwenye first team. Morgan Rogers, Arsenal alimwambia Aston Villa like, hatuwezi kukupa hii hela kwa Morgan Rogers, hatuwezi kutoa hii fedha kwa sababu Morgan Rogers alikuwa aingie kwenye kikosi moja kwa moja kwa Martin Odegaard huyu. Hey. Yo, Martin Odegaard kama kazaliwa upya huyu ndo huyu ndo angekuwa benchi na Morgan Rogers. Shansu. Bro, Morgan Rogers eti paundi milioni 116, 117.
Get out here. Get out here. Toka hapa. Martin Odegaard, skipper. My captain. What a player. Yo, leo Martin Odegaard alichokuwa anakifanya uwanjani ni kama alikuwa anatuambia kwamba City kwamba yo, na kama alikuwa kama anacheza parking na watoto fulani, anaelekeza mpira jinsi ambavyo ana give shoulder, ana swing shoulder, anaingia kwenye space, anachukua mpira ana oh, Martin Odegaard, what a player! Angalia leo, yani hebu just imagine viungo ameanza Guimaraes na Lewis-Skelly, benchi una Rice, una Zubimendi, una Eze, alafu ndani una Odegaard, una Guimaraes, alafu una Lewis-Skelly. Yaani wanaotoka wanaoingia ni moto moto, peleka moto, peleka, piga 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 moto. Wah, masiala nini wewe? Mimi nishasema nachukua back to back, I don't care, back to back. Yaani kwa staili hii timu zinavyofanya kama usajili wanavyofanya usajili kwa kuchungulia hivi, wasipoleta watu wa maana hizi timu zingine, nitachukua kombe mapema sana. Maybe hata nitachukua kombe hata kabla ya Machi nitakuwa natangaza ubingwa. Kiukweli kabisa, mimi nikiangalia sasa hivi game naenda kupoteza, sikatai, of course kuna games nitapoteza, lakini hiyo game nitakayopoteza, hawa ambao watachukua pointi kwangu watatoka wamebeba viatu, yaani watatoka wamebeba viatu. Na kama wewe ni mtu wa mkamalia, nakupa kodi hapa, chukua, utanishukuru. Siku timu yoyote ikishinda dhidi ya Arsenal, yaani mfano Manchester United leo Jumamosi kacheza na Arsenal kashinda, Jumapili anacheza na Wolverhampton, anacheza na Everton, kampa Everton double chance ashinde asuluhu, maana game inayokuja hii energy aliyotumia kwa Arsenal, energy inayofuatia pale lazima apoteze game. Sio rahisi hivi kuona Arsenal ikipoteza games, sio rahisi kuona Arsenal ikipoteza games. Mimi ni shabiki wa Arsenal ila naongelea in general mpira. Mimi nimeangalia Man City ya Pep Guardiola, sio Man City hii takataka, sio Man City ya Pep Guardiola kwenye, yani unaona kabisa kwamba huyu jamaa anakupiga, anakufunga na anakufundisha mpira. Nilikuwa naona of course kuna muda ulikuwa unamfunga City ila unasema ila wachezaji wakitoka pale unaona kabisa wakazi wamefanya. Sasa hivi Man City imeenda kusajili Elliot Anderson paundi milioni 116. Kweli jamani, yule ni mchezaji wa paundi milioni kiukweli wachezaji wa Kiingereza itafikia kipindi watashindwa kununuliwa kwa staili hii. Yaani Waingereza hii PR yao ya kumfanya mchezaji aonekane the prime Luka Modric, hii huu ni wizi, huu ni wizi guys. Hivi kweli Elliot Anderson ana thamani ya hii hela ambayo hii pesa hii Elliot Anderson ndo Man City mmelipa kwenda kumchukua Elliot? No man, hii ni hatari. Yaani nimemfunga City alafu nimemfundisha mpira kwamba bana, mpira unachezwa hivi. Leo usiskeli. What a player. Toto jamani. Guys, hey. Yaani jinsi ambavyo ana attack space. Dogo anajiamini. Kwanza akiwa na mali uchukue mali mguuni mwake. Turning zake za kibabe anageuka na mwili mzima. Alafu anakokea mpira mbele, alafu mguse ameenda chini. Refa anaambia pale, huwezi kumwangusha huyo. Kitu ambacho namuonea huruma ni Arteta. Namuonea huruma sana Mikel Arteta. Hawa viungo hao. Leo Zubimendi ameingia. Mama mama Zubi Zubidu. Zubidu. Zubi kaingia naye. Anakwambia nataka namba. Angalia. Declan Rice kaingia anakwambia yo Guimaraes tulia, mimi ndo general. Eze kaingia naye kuna kitu anakifanya anasema Odegaard. Oya, msimu na msimu huu jamani. Whether unaipenda Arsenal uipende, kubali tu. Kubali tu. Yaani kuna vitu waga havikata, huwezi ukavipinga. Yaani huwezi ukagomea maji kupita. Yaani kama ni njia ya maji, hata kama umejenga gorofa, maji yatakuwa. Alafu unajua maji ni persistence. Maji Yanakuja yenyewe hayakomi, yatakuja tu, yatagonga, yatagonga. Mwisho wa siku utatokea tu ufa, yatapita pale. Ndio maana naambia usijenge nyumba kwenye njia ya mto. Baba, hiyo nyumba itaenda. Hakuna namna utazuia yale maji. Labda uyatengenezee njia nyingine. Yaani sasa hivi namna ya kumfunga, kumzuia Arsenal asikufunge ni umtengenezee njia nyingine apite. Akufunge mbili, moja, apite. Lakini ile unamkazia Arsenal, kazi unayo, utapasuka, utapasuka. There is no way. Mimi nimeshuhudia errors guys, errors, nimeshuhudia errors ya Man City, nimeshuhudia errors ya Ferguson, nimeshuhudia errors ya Chelsea na Mourinho. These guys walikuwa na win trophies mwaka na mwaka. Hii ndo for the first time nashuhudia, naanza kuishuhudia errors ya Arsenal. Of course ukiniuliza errors ya Wenger sijaishuhudia. Errors ya mzee Wenger kwa sababu mzee Wenger amedominate 98, 96, 98 huku. Tulikuwa machalii bado, we don't know football hivyo. Hatukuwa na knowledge ya mpira. Lakini ukinitajia miaka 2000 hapa Ferguson amedominate, amechukua kila kitu. The great Ferguson. Miaka Pep Guardiola akachukua kila kitu. This is Arteta's time, bro. Whether unataka utaki. Who cares, by the way? Nobody care how you feel, man. Fuck off your feeling. This is our time. This is our time, bro. Woo. 3-0. Who thought? Nani alikuwa anafikiria kwamba iko siku Arsenal atakuwa anamfunga Man City, anatoka na Man City clean sheet? Nani alifikiria kwamba iko siku Arsenal atakuwa anatoka na clean sheet kwa Man City? Guys, angalia kipindi cha De Bruyne, Bernardo Silva wa moto, Kai Gundogan wa moto, unapigwa chuma huku unapigwa na chuma na De Bruyne, huku unapigwa chuma na Haaland, huku hujakaa vizuri, Bernardo amekuweka chuma, hujakaa vizuri, Rodri. Bro, sasa hivi angalia, yani angalia Arsenal inapokutisha. Yaani angalia sasa hivi Arsenal lineup inapotoka. Yaani mpinzani anaangalia hapa hatutoboi. Yaani nakuhakikishia hata kuna baadhi ya makocha sasa hivi wenye timu zao ambazo watakuwa wanakutana na Arsenal, kuna muda atakuwa anaambia tu sikilizeni, kachezeni mpunguze magoli. Yaani kachezeni mpunguze tusiaibike. Basi. Najua watu watakuja, huu mpira huko hivyo, mpira huko hivyo bro. Yaani unaweza ukamfunga City alafu kafungwa na Everton. Sawa, sawa, ila sitokuwa nafungwa ama nilipokuwa nafungwa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma nilikuwa nafungwa kipumbavu, ila sasa hivi hata kama kuna timu sijakataa guys, kuna timu zitakuja kupata matokeo, lakini nimeshawaambia kabisa watatoka wanatambaa, watatoka wanatambaa. Hii mechi nimecheza, sikuwa na Declan Rice, sikuwa na Saliba, sikuwa na Bukayo Saka, lakini nimeshinda, nimeongoza 2-0. Hebu niambie, nina full squad: Saliba, Gabriel Magalhaes, nimesahau tena, sikuwa na Timber pia. Just imagine una Timber, Gabriel Magalhaes, Saliba, Calafiori, Declan Rice, Bruno Guimaraes, Odegaard, Gyökeres au Kai Havertz, Saka, Tzolis. Guys, hakuna rangi ya mtu ambayo mtaona. Jiandaeni, jiandaeni kisaikolojia. This is our time. Michael Jackson alikuwa mkubwa sana duniani, watu wakaanza kumtengenezea mascandals and wapi na nini. Akasema guys, hii yote ni mimi nimekuwa mkubwa, hii yote tu kwa sababu nimekuwa mkubwa, nimekuwa na nguvu sana, mtu kwa sababu ni mweusi, na power, nikipanda kwenye mastage watu wanazimia, mashabiki wanaanguka. Kaambia guys, akang'aa show yake moja ambayo ikamtoa duniani, akamwambia this is it. Unajua maana yake Kiswahili? Ilivyo. Kuna vitu huwezi kuvikwepa. This is it. Michael Jackson. Sasa guys, sasa hivi mashabiki wa timu pinzani, kuna muda utabidi tu mseme kwamba hii haina namna, hakuna namna sasa hivi. Yaani kama shabiki wa Chelsea, Manchester United, Liverpool, Man City, relax. Sema hivi, sema hivi, sisi tulikuwa na muda wetu, sasa hivi ni muda wa Arsenal. Rudia tena, sisi tulikuwa na muda wetu, sasa hivi ni muda wa Arsenal. Yes. Yeah. Mimi guys, unajua kuna mashabiki wa Arsenal Wadogo sana ambao hawawezi, wanaweza leo hii akawa hamjui Ferguson. Mimi nilikuwa nasema kabisa kwamba sijaona kocha kubwa mwenye nguvu, powerful kocha mwenye nguvu. Yani of course Guardiola ni kocha bora, mnaweza mkasema, lakini kocha ambaye alikuwa anawaintimidate marefali, anaintimidate makocha wapinzani, anaintimidate kila mtu kama Ferguson. Ferguson alikuwa anamfuata refali, anamwambia nitakupiga vibao, unachezeshaje mpira? Ferguson alimwambia mzee Wenger labda rudi Japani, mpira wa Uingereza huwezi. Huyo ndo Ferguson, alikuwa ana intimidate kila mtu. This guy alikuwa ni powerful. Na angalia Manchester United ilivyodominate miaka 2000. Guys, miaka ya 70 huko sisi tulikuwa na mzidi makombe Manchester United. Kama hujui wewe shabiki wa Manchester United sasa hivi, miaka ya 90 huko 90 30 90 70 tulikuwa na kuzidi makombe wewe. Lakini alivyokuja Ferguson akachukua makombe 13 ya ligi. Makombe 13 ya ligi. Pale pale Arsenal kama. Huyu jamaa alidominate. Wakaja kina Chelsea wanachukua makombe mawili, moja, moja, mawili wanaondoka. Kaja Liverpool katikati hapa na anapishana pishana na nini akachukua kombe chake kimoja. Akaja Man City kadominate. Treble, Champions League back to back, four in a row. Tumekaa tu, tumekaa. Eti leo kuna shabiki wa Man City ana mind mimi nikishangilia tu, huyu jamaa vipi? I don't give a F bro. I don't give a F. I don't care. Nimetoka kwenye trenches. Nimetoka wakati ambao nilikuwa nastaki kuvaa jezi yangu ya Arsenal. Sometimes I feel like you. Najicholesha. Now I'm winning, unategemea nitakaa kimya bro? You're mad bro. You are mad. Nitapiga kelele brother. Nitaongea the way the tone I want to speak and I will never give you F. Whether you love me, you don't love me, I don't give a F. This is it. This is our time. Huu ni muda wetu mashabiki wa Arsenal. Na mimi nawahakikishia mashabiki wa timu pinzani, whether mnataka mtaki, nobody give a F. Tumeshuhudia wakati wenu mkiwini kombe, mkiwini makombe tena Manchester United. Yo, mimi na mind sana je. Ah, mmenipiga 8-2, chuma 8-2. Eh, unafikiri nasahau? Bro, nimenakumbuka mateso mnatupa wakati wa Ferguson. Mimi nafurahi sasa hivi mnavyo struggle. Nafurahi. Yes. I'm feeling happy. Kwa sababu nataka na nyinyi muone mateso ambayo sisi tulikuwa tunapitia back in the days. Eh? Back in the days tulikuwa tunawachukia nyinyi na nyinyi sasa hivi nataka mtuchukie. Kuna muda tulipokuwa madogo sisi tunakuwa, kuna muda ukiulizwa timu yako unasema Manchester United, unaona aibu kusema Arsenal. Kama unajua unaulizwa unasemaje Arsenal wakati Manchester United jana kashinda kombe, unaenda shule. Hmm? Unaulizwa timu inabidi uswitch pale pale, ah, mimi Manchester United, lakini unajua moyoni mimi ni Arsenal. So kuna madogo ambao wamezaliwa miaka ya nyuma hapa hawaelewi tumetokea wapi. Na ndio maana mimi nasema guys, kama shabiki wa Arsenal, now you need to flex whatever. Yaani kama una gari lako piga stika za Arsenal. Yo. Hey. Oya. Guys, tumechukua ngao ya jamii. Ligi rasmi kaka, ligi rasmi sasa imefunguliwa. Sasa ni rasmi kabisa kwamba ligi ya Uingereza imefunguliwa. Ijumaa guys, tunafungua pazia la ligi ya Uingereza pale ambapo nataka kukipiga na Coventry usiku wa saa 4. Guys, endeleeni kulike video hiyo. Mashabiki wa Arsenal, mashabiki pinzani, njooni like video, subscribe kwenye channel. Hapa atakuwa na breakdown game zote kuanzia leo mpaka ligi inaisha. Tuna breakdown Manchester, Arsenal, Liverpool, Man City, Chelsea, na breakdown. So guys, endeni kusubscribe channel, kulike video, toa maoni yako yote yale. Ukinitukana, I don't give a F. Ukinisifia, yo mafamu, yo appreciate that. Thank you so much kwa kuendelea Kunisupport guys, you've been supporting me, I appreciate. Sasa hivi tuna subscribe 1300, tunaenda kukaribia 1500 guys. Kama huja subscribe channel, show some love, subscribe channel, like video, share video ziende. Yeah, naenda wote. Yeah, we be there. Nick Gunna, I'm out. Love you.